Allah subhanahu wa ta'ala akieleza adhabu ya watu wa motoni kuwa kila wanapoadhibiwa ngozi zao zikaiva, watabadilishiwa ngozi mpya ili wazidi kuionja adhabu ya Jahannam. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha, kila zile ngozi zikiiva watabadilishwa na kupewa ngozi nyingine. Liyadhuqu al'adhab, ili waionje adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, makazi mabaya yaliyoje ndani ya moto wa Jahannam. Watakuwa watu wa motoni, maneno yao baina yao ni kulaaniana. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila kundi likiingia ndani ya moto wa Jahannam litalaani kundi lingine. Hii ndiyo hali ya watu wa motoni, iyadhan billah. Lahum min fawqihim dhulalun minan nar wa min tahtihim dhulal dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Watakuwa na matabaka ya moto wa Jahannam na moshi wa moto wa Jahannam juu yao na chini yao. Kwa haya Allah subhanahu wa ta'ala awahofisha waja wake ili warudi kwake. Ya ibadi fattaqun, enyi waja wangu niogopeni, kwa sababu adhabu yangu ni kali mno.